Kwa hiyo tuseme padre na kilimo, akitaka kujitegemea na kutohubiri injili kwa ajili ya fedha, ni lazima afike mahali nawe na mkono wa kufanya kazi.
Katika Biblia Takatifu ukisoma Methali 10 mstari wa 15 unasema, mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Biblia inatambua umuhimu wa kufanya kazi, kutafuta maendeleo na kuwa na hekima katika matumizi ya mali. Kutoka madhabahuni hadi mashamba ya parachichi, nimesafiri zaidi ya kilomita 100 kutoka Njombe mjini hadi kijiji cha Usetule, kata ya Igongolo, halmashauri ya wilaya Njombe, kukutana na Padre Bruno Mgaya ambaye ameunganisha imani, kilimo na malezi ya watoto yatima. Ndani ya shamba lenye ekari 324 kuna simulizi ya maisha, kazi na matumaini. Hapa sala na kazi vinaenda pamoja. Na hapa ni katika nyumba ya ibada, na leo hii historia yetu inaanzia katika nyumba hii kuhakikisha kwamba namna gani malezi ya kimungu na uchumi vinaendana kwa pamoja. Na tukitoka hapa tunaingia katika shamba la parachichi ambalo linaendeshwa na Padre Bruno ambaye yupo katika kigango hiki cha Dorotea hapa katika kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani.
Na jina langu ni Michael Mwamlima. Twende shambani.
Mimi ni padre, na kwa kawaida mtasema kwamba mapadre lazima wawe kanisani wanasali misa na nini, lakini Mungu alitupatia pia ardhi, mikono, kwamba sisi hatutofautiana sana watu wengine. Sasa katika huduma hii ya kusaidia watoto yatima, inafika mahali hata kama watu wanakusaidia kidogo na wenyewe wanachoka. Kwa hiyo tumeona ili kusudi huduma hii iweze kuwa endelevu, ilibidi tuanze kuhangaika na watoto wenyewe, wanaimba huko, wanafanya nini, wanasaidiwa. Tukaja kupata shamba hili ambalo lina eka karibu 324. Sasa kwa nini tumeanza kupanda parachichi? Parachichi sasa hivi ni zao ambalo linapendwa kiulimwengu, na tumeona kwamba tukifanya hivyo watoto wenyewe watashirikishwa kusaidia kazi, tutapata kipato cha kuweza kuwasaidia wale ambao hawana wa kumsaidia kabisa, na papo tunakuwa kwamba na sisi tunawafundisha watoto wetu wakitoka hapa, kama babu aliacha ardhi au nini, wakachukue wapande parachichi. Kwa hiyo tuseme padre na kilimo, akitaka kujitegemea na kutohubiri injili kwa ajili ya fedha, ni lazima afike mahali nawe na mkono wa kufanya kazi. Tunafuga nguruwe. Tunafuga nguruwe kitimoto kwa ajili ya watoto, tuna samaki kitimoto kwa ajili ya watoto. Vitu hivi tukizalisha kwa wingi, watu wananunua vitoto vya nguruwe, wananunua kwenda kuchinja nguruwe na hivi. Sasa ile imetusaidia sana kufanya miradi mingi pale. Watu wakifika pale kwetu wanafikiri kila kitu tumepata kutoka kwa wafadhili. Hamna. Hela nyingi tumezalisha sisi wenyewe. Sasa hivi kutokana na walezi, juhudi zao zile, walezi wengine kwa kufanya kazi nzuri wanazalisha karibu nusu ya mshahara wake wa mwezi. Kwa hiyo ili inakuwa sasa kama kipo kitu ambacho nitaka tumpe mlezi, kwa vile yeye mwenyewe ameshazalisha, tumemwekea miundombinu ya uzalishaji, kinachobaki tunafanyia kitu kingine. Na hivi tunaweza tukaongeza jengo, tunaweza tukaongeza kama mlivyoona hapa tuna nyumba ya shambani. Nyumba za shambani huwezi kuomba Ulaya. Kwa hiyo tunaweza sisi wenyewe kutokana na miradi midogo midogo ambayo inatusaidia kufuga nguruwe, maziwa, tunauza, mengine tunakunywa. Tunachokipata kile na tunachojitunza tunaweza tukafanya na kupanua huduma nyingi zaidi kwa walezi, watoto na pia tuseme ile jumuiya kwa pamoja. Na ndio maana nasema hatuwezi kulialia kila kitu. Nadhani jumuiya yoyote ya imani tunasema zaka, tunasema sadaka, lakini jumuiya yote ya imani lazima ijifunze kuwafundisha waumini wake ya kwamba padre wao hawezi kawategemea wao 100%. Kwanza padre wao awe na mawazo pia ya kujitegemea, ndio maana tunawategemeza watoto hao. Lakini hata ile jumuiya yenyewe ifike mahali iwe na miradi ya kujitegemea. Yaani hata nisingekuwa na watoto yatima mimi, kama niko parokiani, nilishaanza mtu wangu hapa. Tulikuwa napanda parachichi kila kigango. Hata weka miche 10 wapande. Parokia eka 2 wapande. Halafu utakuta kwamba sauti hizi za kupiga kelele, sadaka 2, sadaka 3, sadaka 4 zinapungua na zinaleta Wakristo kuja kanisani kusali, sio kutoa hela. Kwa sababu tuna huko tunafanya kazi zile zinaingia na hivi. Kwa hiyo nataka kurudia tena, si swala tu kwamba ninalea watoto yatima. Askofu anaweza kaniondoa kesho nikaingia parokiani, nikaingia kwenye huduma za kigango, nitawaambia sera hii hii kwa sababu naisadiki na iko rohoni mwangu. Wakati mwingine kanisa kwa namna yake, kwa naongea hivi kwa sababu mimi ni padre, linaweza likatia aibu. Padre, kazi yako injili unaweka pembeni. Unaweka pembeni. Unaanza kwanza kuhubiri hela. Maana hapa padre unahitaji gari, padre unahitaji nyumba nzuri, padre unahitaji makochi, padre una sasa hii tukianza kuhubiri kanisani, injili itakaa pembeni na hela zitakuja katikati. Na hapa Mungu atatukimbia kwa sababu Yesu alisema, huwezi kutumikia mabwana wawili ghafla ghafla. Au utahubiri injili au utahubiri hela. Lazima uchague, na ukianza kuhubiri hela utakuwa wewe bepari. Na hatuwezi kuhubiri injili vizuri. Kwa hiyo narudia tena, swala letu, na hasa mimi kama padre, hiyo ni imani yangu, niwe parokiani, niwe kigangoni, niwe na yatima, niwe na matajiri, miradi hii inafaa. Kanisa linaweza kuwa na misitu na maeneo yetu yapo na misitu. Kanisa linaweza kuwa na parachichi. Kanisa linaweza kuanza kulima ngano. Sasa pale ndipo tunapojua hata matumizi mazuri. Ukiwa unapewa tu na Wakristo kila kitu, gharama ya pesa uifahamu, na utakachotokea ni kwamba kila siku utaomba na kutesa wengine. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na wewe mwenyewe unazalisha, unapata maumivu ya uzalishaji wa hela hizo, unakuwa mwangalifu si tu katika kutumia, ila pia hata kuwaelimisha wale unaowaambia Mungu yuko mbinguni. Wangoni wana hadithi hii na wimbo ule, Baba yetu uliye mbinguni, tete tilia bahapa. Mungu wewe unakula huko mbinguni, lakini sisi msosi wetu huko hapa duniani. Kama ni hivyo, maana hata mhubiri lazima aseme hilo. Aseme hilo kanisani, msosi huko hapa duniani wake yeye na waumini wake. Na hivi dunia hii lazima tuishughulikie. Tutakapokwenda kule juu, labda baba atatuletea nani msosi wake nao kula yeye huko, lakini saa hizi tuko hapa mpaka tunaondoka. Parachichi ni muhimu, miti ni muhimu, mahindi ni muhimu, kila kitu ni muhimu, na lazima tufanye hivyo. Ninachokazia ni hapo kwamba sera hii ya kusema watoto tunaowalea lazima wajitegemee. Hili hatujadiliani na mtu, hatujadiliani na mtu. Haya yanatokana na maamuzi yangu binafsi nilivyoishi, na nitaendeleza kuwafundisha nilivyoishi, nikiamini kwamba kama mimi nimeweza kufika hapa kwa kujisukuma, kujitegemea, kuruka na kufanya nini, nao pia watafika. Watoto wengi unaweza kusema ni watoto wengi mno watoto, lakini kama mtoto anateseka, hata wangekuwa 200 tutachukua tu. Sasa ufanye nini? Acha wanakufa. Huwezi kuacha watoto wanahangaika. Lakini narudia tena, kama hapa shamba hili tutaweza kulimudu vizuri, kuhudumia watoto mpaka 200 ni rahisi. Ni rahisi, sio swala gumu. Na kusudi na wao wakitoka hapa waende nyumbani walikotoka, wakatafute fursa katika mazingira yao ambazo wameziona hapa tunatafuta. Na nadhani hiyo ndio itakuwa kumlea mtoto kikamilifu. Uingereza wanasema holistic training of the child. Holistic maana yake tunafundisha akili yake ifanye kazi, aende shule akasome, akili iweze kuwa nzuri, aweze kuona fursa katika mazingira yake. Haya maneno ya kusema kwamba mtu Hana ajira, hana ajira. Inaweza kuwa ni maneno mazuri, lakini wakati mwingine ni swala tu la kukosa kuwa na akili inayoona fursa katika mazingira yake. Sasa kama hatuwafundishi hayo, tusiendelee kulaumu fursa. Fursa inatakiwa ni mtu katika mazingira aliyonayo aone nini kinaweza kumsaidia aweze kuishi. La pili, sisi lazima tumfundishe mtoto kama nilivyosema mahali fulani, awe na maadili. Maparachichi akiwa hapa sio lazima yeye achukue peke yake, ni ya wote. Awe na maadili na heshima, hata wakija kuhudumia humu na nini na nini. Parachichi akitaka kula watamwambia mkubwa wa shamba, atawasaidia, watakula, watatulia. Hatuwazuii wasile, lakini kula holela ni upumbavu. Ehe, la tatu, tunamtaka mtoto huyu asiwe mtu wa nadharia, au ni mtoto ambaye anafanya vitu kwa mikono yake. Kama ni kujitolea afanye. Na hivi tukifanya hivyo, nadhani miji yetu kama Njombe, sijui Ludewa, Makete haitakuwa, au Iringa haitakuwa na hawa waombaji ambao mwishoni lazima wawe kero kwa serikali, kero kwa sisi wote. Hujageuka nyuma umeibiwa pikipiki, hujageuka umeibiwa hiki, hujageuka umeibiwa hiki. Hayo yote ni mapato ya sisi kuto kuwasaidia hao. Kwa hiyo nirudi tena kwa kumalizia, shamba hili ni mkombozi, likifanya kazi vizuri litawakomboa watoto wengi, sio mimi tu. Na ndio naomba serikali ya kijiji, serikali ya wilaya, kata, nini, tusaidiane. Shamba hili liwepo, liendelee kusaidia watoto, na pengine hata likawa mfano kwa watu wengine huko katika Tanzania hii kwamba watoto tunaweza kuwalea si wenyewe. Kulilia wafadhili inaweza kuwa ni akili, lakini kwa upande wangu katika maisha yangu, kwa sababu mfadhili ni mtu anayekusaidia uweze kujisaidia mwenyewe. Kama tutakaa oh, sasa hatuna muundombinu, hili shamba litadumu miaka yote.
Kutoka katika shamba hili mpaka makao makuu ya kijiji ni kilomita 1.8 ambapo umeme unapatikana, lakini bado umeme haujamfikia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za umwagiliaji zinaendelea katika shamba hili.
Katika kufanya hivyo na katika kulenga hayo, tuna vitu ambavyo vinatuletea kidogo kero kwa kilimo chenyewe. Hiki kilimo cha parachichi kinahitaji maji kwanza. Sasa miundombinu ya maji tumejitahidi, tumechimba kisima hapa na tunacho, isipokuwa shida yake ni kwamba kinahitaji nguvu za kuvuta maji toka chini. Kuvuta maji toka chini. Sasa kuvuta maji unahitaji umeme. Tulitumia generator kwanza tulipokuwa na eka 2-3, lakini baadaye generator tulikuwa nazo tatu, zote zilikufa. Tete kulikuwa na shida kali sana, watu walikuwa wanafariki, wanaacha watoto, na kwa kupitia IPP Media niweza kusoma na kuona hali hiyo ya watoto wanaobaki nyumbani peke yao, hawana msaada na nini.